Kinachofanyika hapa ni utoaji wa elimu ya fedha kwa njia ya sanaa ya ngoma na kwa njia ya sanaa ya maigizo. Njia hii imekuwa rahisi kufikisha ujumbe kwa maana ya elimu ya fedha kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro.
Fahamisha pia kwamba tulikuwa katika zoezi la kutoa elimu ya fedha kwa umma kwa wasanii ambao tunawaandaa ili kuweza kufikisha elimu ya fedha kwa umma kupitia sanaa.
Hela mnapeleka benki, si mtakuwa mshafungua akaunti?
Na tumekuwa na mwitiko mkubwa wa wananchi ambao wamekuja kupokea elimu ya fedha. Wamejifunza masuala mbalimbali ya elimu ya fedha kupitia maigizo, ikiwemo masuala ya kuweka akiba, lakini pia masuala ya uwekezaji, masuala ya mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini pia usimamizi binafsi wa masuala ya fedha.
Na kuna mkakati wa utoaji elimu ya fedha wa miaka 5 ulioanza mwaka 2021 hadi 2025-26. Mkakati huo ndio unaelekeza maeneo ya kufika, makundi ya kufikiwa na elimu ya fedha na namna ya utoaji elimu ya fedha kwa umma. Kwa hiyo kwa tathmini hiyo tumepata mwanzo au uelekeo mzuri kwamba sanaa itatusaidia sana katika masuala ya kufikisha elimu kwa umma hususan vijijini na maeneo mengine kwa ujumla.